Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu. Amri ya serikali ya mkoa wa Mbeya kuwataka wananchi na wafanyabiashara wanaofanya biashara zao kwenye kingo za barabara kuu kuondoka mara moja kuepuka ajali linaendelea kutekelezwa. Eneo la Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya ni maarufu kwa wafanyabiashara wa ndizi ambao hutumia barabara kuu ya Tanzania na Malawi kwa biashara zao. Mwandishi wetu Ezekiel Kamanga anatuletea taarifa ifuatayo kutokea wilayani Rungwe.
Wakala wa barabara nchini TANROADS wameendelea kutoa elimu juu ya wananchi kuacha kufanya biashara katika hifadhi za barabara ili kulinda barabara hizo na kuepusha ajali. Kata ya Kiwira, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya ni moja ya kata zilizopewa elimu juu ya hifadhi ya barabara, kama anavyoeleza mhandisi Given Njiro kutoka TANROADS Mbeya katika mkutano uliofanyika katika soko la Kiwira.
Elimu ninayotaka kutoa leo inahusu eneo la hifadhi ya barabara. Eneo la hifadhi ya barabara kutokana na sheria namba 13 ya mwaka 2007 ni mita 30 kutoka katikati ya barabara kila upande. Kabla ya hapo sheria ya barabara ilikuwa ni mita 22.5 kila upande. Kwa mujibu wa sheria hiyo hairuhusiwi mwananchi yoyote yule kufanya shughuli yoyote ile ndani ya eneo la hifadhi ya barabara. Naona mnafanya biashara maeneo ya barabarani kule, mnauza ndizi, tumejaribu kuwekea vibao kule, lakini naona bado wanaendelea. Kutokana na hatari zilizoko barabarani kama ajali na mambo mengine ambayo yanahusiana na barabara, hairuhusiwi kufanya shughuli yoyote ile eneo la hifadhi ya barabara. Nafikiri imeeleweka kwa elimu yako. Kama kuna mwenye swali anaweza akauliza.
Elimu hiyo imepokelewa tofauti na baadhi ya wafanyabiashara wa Kiwira na kuiomba serikali iangalie upya suala hilo.
Wao wanakuwa wao ni wafanyabiashara, wao ni viongozi, wao ni waamuzi. Kwa sisi tunashindwa. Wakisema lala ni kulala, wakisema amka ni kuamka. Kwa wao wanachotaka kupanga wanapanga wao. Wangetushirikisha, hawatushirikishi.
Mpango ambao wamekuja wakule kuwapeleka kule, wakule kupeleka kule, ndo ambao wamesababisha soko liwe dogo, watu wengine waferi kufanya nini? Kuuza. Wote tulikuwa tumetosha tulivyojipanga sisi wenyewe, yani walivyoingilia tu wao kati ndo
Nilikuwa nimejenga kibanda changu kidogo hapo nje, wameking'oa, wameweka wanguo hapo nje. Mimi nauza mafuta na sabuni, walisema kajipachike popote kule mwishoni karibu na choo. Sasa kibanda changu tena wanataka kutoa, nitapeleka wapi na watoto?
Baba, si tulizoea pale pale mia zote hapo kwenye kijiwe cha kina mama ndizi hizi bichi bichi. Kwa hiyo bila kile kijiwe, bila magari kupita, watu wasafiri wa chini, sisi familia yetu hatuendeshi. Isitoshe kile kijiwe kimetulea. Yaani kile kijiwe ni baba ni mama, tumetoka nacho mbali baba, na watoto tumesomesha kwa ajili ya kile kijiwe.
Hatujapendezewa na kitendo hicho, kwa sababu sisi katika uuzaji wetu wa ndizi tunategemeana. Mimi huku niuze ndizi, niingie sokoni nikanunue mchele, nikanunue nyanya, kitunguu. Sasa wanavyosema sisi tushuke kule chini, kuja tena kupandisha kununua bidhaa huku, mimi naona inakuwa ni kero.
Mimi nilikuwa nasemaje? Inamaanisha kwamba kama ni ajali hapa hapa tunasema kwamba tunaepusha sababu ya ajali. Sasa tukipeleka karasha ndizi kuweza kwenda kuuza karasha, ina maana barabara ni ile ni ndogo, na ndio tutakufa sana ile barabara.
Wakati watu hatujajipanga sawa sawa, ina maana kesho basi tutalaza watoto na njaa, tutakufa. Maanake hapo wameshatupa wasiwasi tayari. Na isitoshe tena wanasema muuzie umndani, tutakaye muuzia nani wakati wanasema wamevunja pale stendi? Nani ambaye atatufuata wagari kuja kununua umndani?
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe, Loema Peter, amesema halmashauri imetenga eneo maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wote.
Maeneo ambayo tumewatoa, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi, wa wafanyabiashara kwa ujumla. Sasa tuliona kwamba tuna changamoto pale barabarani kama ambavyo tumeona mtu wa TANROADS Ametuelekeza jinsi ambavyo sheria zinakataza, na walio wengi wafanyabiashara mnauza barabarani, na kwa kweli ni hatari kwa maisha yenu. Kwa hiyo sisi tulichoanza kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunaboresha kwanza hili soko kwa kuondoa mazao yaliyokuwa yamebaki huku, kwa maana ya magunia, yale magunia yote kuyaondoa na kuanza kuondoa kule kote. Ndio maana mnaona kuna mabadiliko, kuhakikisha kwamba mazao au nafaka zote zinauziwa ndani ya soko.
Julius Chalya ni mkuu wa wilaya ya Rungwe, amesema hatapindisha sheria, hivyo amewataka wafanyabiashara kuondoka barabarani mara moja.
Na Mheshimiwa Rais ameongea mwenyewe kwa kauli yake kwamba nimechoka kutoa rambirambi. Sasa wale akina mama waliokuwa wanalialia hapa, mimi ni mjane, niambieni, mjane hafi? Mjane hafi? Mzee hafi? Kama hatujajua madhara ya kukaa barabarani, twendeni pale ushirika tukaulize kulitokea nini miaka ya nyuma. Si tunakifahamu? Tunakifahamu. Sasa kwa nini mnatikisa njiti ya kiberiti? Kwamba mkuu wa wilaya aidhinishe vifo kwa kuruhusu watu kukaa barabarani? Hiyo ni marufuku kuanzia tulivyosema. Na kuanzia sasa maelekezo yaliyopo, OCD uko hapa, tengeneza kituo pale. Atakaye kamatwa anauza bidhaa barabarani, toza faini zaidi ya mtaji wake, ili siku nyingine asirudi pale. Tunaelewana? Kama unataka kukosa mtaji siku nyingine tusikuone barabarani, njoo uuze pale barabarani.
Hivi karibuni mkoa wa Mbeya umeandamwa na matukio ya ajali, hivyo viongozi wanahitaji kutoa elimu kwa wananchi na askari wa usalama barabarani, ukaguzi wa magari na madereva ili kuepusha ajali zinazogharimu vifo na ulemavu, ambapo katika kipindi cha miezi mitatu zaidi ya watu 40 wamepoteza maisha. Kutoka hapa Kiwira, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.